Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi. Nikukaribishe katika kipindi kizuri cha neno la Mungu, neno lenye uzima, na huduma inaitwa Saa ya Kujua Ukweli imekuja. Karibu sana, tuendelee na somo letu zuri ambalo sehemu ya kwanza tumekwishaona. Hebu tuangalie sasa, somo linasema wokovu au kuokoka, kwamba ndani ya kuokoka kuna vitu gani? Mtu anapokuwa ameokoka anapata vitu gani ambavyo anapaswa vielewe? Hebu tusome katika kile kitabu cha Isaya 12 na ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Hapa tunaweza kuona kwamba basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Unavyozungumza neno wokovu ni neno la ujumla, maana yake ni neno ambalo limebeba vitu, ni neno ambalo lina wingi, lina vitu ndani yake. Anapozungumza kisima cha wokovu anamaanisha nini? Ndani ya kisima kuna nini? Ndani ya kisima kuna maji. Maji maana yake ni neno la Mungu. Sasa unavyozungumza sasa, hili ni neno la ujumla, maana yake ni la wingi. Kwa ndani yake kuna vitu gani? Jambo la kwanza, hivi vitu ndio tunaenda kuangalia. Jambo la kwanza, kuna kukombolewa. Namba moja, kukombolewa au kukombolewa au kuokolewa. Hebu tusome Waefeso ile sura ya 2 na ule mstari kuanzia wa 5 mpaka wa 6. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Mstari wa 6, neno la Mungu nasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Lini tulikuwa wafu? Na hayo makosa yanayozungumzwa ni yapi? Ukisoma Biblia, Mungu alimwambia Adamu, siku ukila utakufa hakika. Ukisoma Biblia, Ruka Warumi ile sura ya 5 mstari wa 12, neno la Mungu linasema kwa dhambi ya mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni kote, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya nini? Dhambi. Kwamba hiyo mauti inayozungumzwa hapo, kuna mauti mbili, moja ya kiroho, namba mbili ya kimwili. Sasa kwenye huo mstari, lakini sasa hivi ndivyo tulikuwa wafu. Sasa hata wakati ule tulipokuwa wafu lini? Kwa sababu ya makosa yetu, makosa yanayotajwa, kosa moja la Adamu, maana yake wote sasa tukawa ni wafu, wote tukahesabika ni wakosaji. Sasa neno la Mungu linasema mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Sasa unapokuwa umeamini, unapokuwa umemkiri Kristo, maana yake umefufuliwa pamoja na nani? Na Yesu, na kuketishwa pamoja naye. Wapi? Katika ulimwengu wa roho. Maana yake unakuwa una uraia miwili, unakuwa wewe katika ulimwengu wa roho umeketi pamoja na Kristo, lakini katika ulimwengu wa kuonekana wewe ni raia mwema, kama ni Mtanzania, kama ni Mkenya, kama ni Mganda, maana yake wewe ni raia wapi? Hapa duniani. Sasa neno la Mungu linasema ukisoma Kolosai ile sura ya kwanza na ule mstari wa 12 mpaka 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alituokoa wapi? Kwenye nguvu za giza. Nini maana ya giza? Giza maana yake ni mambo yote mabaya, ni mambo yote machafu unayoyajua wewe, ikiwemo ulevi, ikiwemo uzinzi, ikiwemo uchawi, matambiko, mizimu, ibada za masanamu zote, mangoma ya kipepopepo yale, hizi zote kwa ujumla inaitwa giza. Sasa neno la Mungu nasema alituokoa kutoka wapi? Katika nguvu za giza. Sasa kama alikuokoa kwenye nguvu za giza, swali, bado upo huko kwenye nguvu za giza? Jibu hapana. Neno la Mungu nasema akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo maana yake kwamba unakuwa umehamishwa kutoka wapi? Kwenye hizi nguvu, haupo tena, maana yake uko nuruni, upo kwenye ufalme wa mwana wa pendo la nani? La Mungu. Kwa hiyo jukumu lako ni nini? Ni kuelewa, ni kutambua.
Kutembea na huo ufahamu kwamba mimi siko tena kwenye mizimu ya baba yangu, ya shangazi yangu, nimehamishwa, niko kwenye ufalme wa mwana wapendwa wa Kristo Yesu. Ukisoma Biblia Wakolosai ile sura ya pili na ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kuu sasa kwamba unaweza ukajikuta wewe ni mateka kupitia yale mafundisho yanakufanya kuendelea kuwa mateka. Maana yake unaonyeshwa muda wote mizimu ya baba yako, ya shangazi yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema amekuhamisha, huyu mwingine anasema kwamba bado mizimu inakutesa. Nani kati ya Mungu na nani anayesema kweli? Kwa ukitembea na ufahamu wa Kristo utauona ushindi, utaona mabadiliko, utaona nguvu. Neno la Mungu linasema Hosea ile sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria yangu, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Anayeambiwa huyu ni kuhani, watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Nani anayepaswa kuwapa watu maarifa? Ni kuhani. Unapozungumza kuhani ni neno, maana yake akiwemo nabii, akiwemo mchungaji, akiwemo mtume, akiwemo mwalimu, akiwemo mwinjilisti. Hawa wote sasa, kitendo cha kutokuwa na maarifa, hawa watu wanaendelea kukaa kwenye utumwa wa mapepo, wa magonjwa na mashetani na mamizimu. Kwa sasa uweze kuelewa kwamba unaweza ukajikuta wewe ni mateka kupitia elimu. Kwa utambue hicho, umeokolewa. Sio kwamba mkimshukuru alituokoa, sio kwamba hapana. Tayari maana yake alituokoa. Kitendo cha Yesu kuja, kitendo cha Yesu kufa, kitendo cha Yesu kusulubiwa, maana yake alikuja kufanya ukombozi. Ukombozi wa nafsi, ukombozi wa roho, ukombozi wa mwili, na akatutoa kwenye mikono ya nani? Ya shetani, kwenye laana, kwenye magonjwa, kwenye mauti, akatuhamisha. Ukisoma Biblia Isaya ile 49 na ule mstari wa 24, neno la Mungu linasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Hili ni swali. Aliye hodari anaweza akanyang'anywa mateka. Kwa mfano, lijamaa liko hodari, kama ni ngumi linajua, kama ni silaha linazo, unaweza ukalinyang'anya mateka. Ndio maana yake hivyo. Sasa 25, sikilize inavyosema. Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetawe nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Swali, wokovu umeletwa hujaletwa? Jibu, umeletwa. Aliyeleta nani? Aliyeleta Yesu. Huu unapoamini, maana yake unakuwa umeingia ndani ya mkataba. Mungu anasema kwamba nitateta na yeye atetaye nawe. Maana yake kabla ya hapo shetani alikuwa na nguvu kwetu, alikuwa na mamlaka, alikuwa na uwezo. Maana yake kwamba sasa Mungu alichokifanya akaja mwenye nguvu zaidi ya shetani ambaye ni Yesu. Kwa akaja akateta na nani? Na shetani. Kile kitendo cha kuteta maana yake sisi ndio wokovu tukapata. Unapokuwa umeamini maana yake unakuwa umeokolewa, umekombolewa. Kwa hauhitaji kupata ukombozi tena, hauhitaji ukombolewe, maana yake umekombolewa. Jukumu lako ni nini? Ni kutambua kile Mungu alichokufanyia. Kazi ya shetani leo, ukisoma Wakorinto wa pili 4:4 inasema kwamba ambaye ndani yao Mungu wa dunia yamepofusha fikra zao wasioamini, siwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kazi ya shetani kutia giza ufahamu, ni kutia giza akili ya mtu kwa ili asielewe kile Mungu alichomfanyia. Kuanzia leo, hebu tambua, tembea na huo ufahamu, tembea na hiyo akili, tembea na mawazo, utauona ushindi, utaona nguvu kwenye maisha yako. Ukisoma Biblia Luka ile 11 na ule mstari wa 21, sikiliza neno la Mungu linavyosema. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, humnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kugawanya mateka yake. Unaweza kuona mtu mwenye nguvu, huu ni mfano alitolea tu mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha, lakini akija mtu mwenye nguvu zaidi ana uwezo kwenda kumteka na kumnyang'anya silaha na kugawanya yale mateka. Ndicho Mungu alichokuja kukifanya kupitia Kristo Yesu. Maana alikuja mwenye nguvu akanyang'anywa shetani silaha, akanyang'anywa mamlaka. Ukisoma ile Ufunuo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 18, neno la Mungu linasema, na aliye hai nami nalikuwa nimekufa, Na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Ninazo. Maana yake alinyang'anywa funguo. Hizi funguo za nini? Za kututesea, za kwenye umasikini, za kwenye afya. Maana yake kwamba leo shetani hana mamlaka kunifunga maisha yangu mimi, hana mamlaka. Kwa nini? Hana ule uwezo, alinyang'anywa. Kwa hiyo jukumu langu ni nini? Tambua, ni kuelewa. Utakapoelewa mpendwa, utaiona nguvu. Shetani leo anafanya kazi kutokana na ujinga tulionao, lakini utakapotembea macho yako akitiwa nuru, ukaanza kuliona kusudi la Mungu, utauona ushindi, utaona nguvu. Unaweza kusema amen. Hebu tusome Petro ile wa kwanza na ule sura ya 3 na ule Petro wa kwanza 3:18. Neno la Mungu linasema kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa. Umeona, kumbe lengo la Mungu ili atulete, maana yake nipo tayari kwa Mungu. Mwili wake aliuawa, roho yake ikahuishwa. Kwa mimi nakuwa ni kiumbe roho, nimetolewa. Kwa mizimu ya baba yangu, mizimu ya shangazi yangu haina nguvu. Jukumu langu ni kuitangazia, ni kuiambia. Inaelewa, kuzimu inaelewa. Hebu niambie wewe ulio wewe. Maana yake kwamba mtu leo anakuambia kwamba tunakomboa kitovu, kesho kutwa tunakomboa mikono yako, kesho kutwa tunakomboa miguu, kesho kutwa tunakomboa sijui mtoto wako, kesho kutwa tunakomboa mke wako, kesho kutwa tunakomboa. Maana yake ni ukombozi mwanzo mwisho, mwaka mpaka mwaka. Swali, yeye huyu anakombolewa na nani? Hebu niambie, laana gani ambayo Yesu aliiacha ili wewe leo uje uiondoe? Na wakati huo inawekwa na pesa ya kukukomboa. Ukisoma Biblia ile Luka 22 ukianzia 40 pale na kuendelea mpaka 43, maana ukisoma pale utakuta Yesu akiwa pale Gethsemane aliomba mpaka machozi ya damu. Maana yake kitu cha kwanza alichoanza kukomboa ilikuwa ni ardhi. Ardhi ilikombolewa akiwa pale msalabani, alicho nani mkuki kwenye ubavu, maji na damu vikatoka. Maana yake kwamba maji na damu vikatoka viliiponya ardhi. Lakini unaambiwa tu muda wote laana kwenye udongo, laana kwenye hiki, laana kwenye kwa kupitia ile elimu, maana yake unaendelea kuona, huoni Mungu, huwezi ukamwona Mungu. Maana muda wote utakuwa unaona laana, muda wote utakuwa unaona mape. Kwa nini? Ile elimu inafanyika kifungo, ile elimu inafanyika kuwa tanzi pasipo wewe kuelewa. Hebu tembea na ufahamu mpya wa Kristo, utaona nguvu na ukili, uanze kukiri sawa sawa na lile neno la Mungu. Hebu tusome Waefeso ile sura ya kwanza na ule mstari. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Tunao ukombozi, kumbe ninao. Sasa kwa nini tena niendelee kukombolewa? Sasa nakombolewa kila siku, kila siku, kila siku na swali huwa sitoki, kila siku ni ukombozi, kila siku ni ukombozi, nakombolewa kila siku. Halafu ni wale wale tunaendelea kukomboana, ni sisi hao hao, ni sisi hao hao ambao tumo humo. Sasa maana yake sisi ni vipofu, hatuelewi kile Mungu alichokifanya na kitendo hicho. Maana yake tunamwambia Mungu kwamba wewe hatukuelewi, hapana, hii kazi tunaikataa, tunaipinga. Maana yake mnakuwa mnampinga Kristo pasipo kuelewa. Kwa nini? Hebu soma Biblia ile Petro 1 na ile 18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa pesa wala dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa. Maana yake kwamba pesa haina thamani ya kukukomboa. Ni wewe, jukumu lako ni nini? Ni kuelewa kile Mungu alichokufanyia. Utakapoelewa, maana yake unasababisha ile nguvu ya. Kwa hiyo kifungo cha kwanza cha mtu ni ufahamu. Kwa hiyo ndio maana kwamba ufahamu wako ukishafunguliwa ukatiwa nuru, maana utaanza kuona kile Mungu alichokufanya, utaanza kusadiki na utaanza kukiri sawa sawa na kile Mungu alichokufanyia. Unapokiri unailazimisha ile nguvu ya Mungu kuanza kutenda kazi pamoja nawe. Nje ya hivyo, maana yake kuna watu wametoa pesa zao, lakini bado shida ziko pale pale. Kuna watu wametoa kwamba anakombolewa, lakini shida. Wengine wamekombolewa mpaka viungo, wamekombolewa mpaka sehemu za siri. Nilisikia siku moja taarifa ya habari kwenye chombo cha habari hapa kwetu Tanzania kikubwa tu, mtu mmoja, na hiyo habari ilitrend sana. Mama mmoja yeye alikuwa na mtoto anasumbuliwa na mapepo, akapelekwa pale kwenye huduma kwenda kufanyiwa huduma. Basi akija kwenye nyumbani anaonekana kwamba yuko vizuri.
Akienda kanisani anaonekana yuko vizuri, lakini akija nyumbani anaonekana shida. Basi wakamwambia basi kaa naye tu huko huko. Akakaa pale kwenye huduma, kumbe akaanza kutumiwa. Mara anakuja kupata mimba, anakombolewa, anapata mimba. Kuja wewe umekubana, umetoa wapi mimba? Bwana, nimepewa na mtumishi. Ndio watu hey. Na mama kumbe na yeye kakombolewa, kapiga. Kwa sasa maana yake kwamba kuna watu wamepata shida, mpaka kuna watu wengine imetokea wamemchukia hata Mungu, vitu ambavyo alivyokutana. Kwa uweze kuelewa ndani ya wokovu kuna nini? Kuna ukombozi. Jukumu lako ni kuelewa, kutafuta maarifa ili uanze kutembea na ufahamu mpya wa Kristo. Utaanza kuona nguvu na maombi yako yatabadilika. Ukisoma Biblia mstari wa 13, neno la Mungu linasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya ulisi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa sifa ya utukufu wake. Umeona, arabuni ya Roho ili kuleta ukombozi. Maana yake ukombozi uliletwa, aliyeleta ukombozi nani? Ni Yesu. Kwa yule Roho maana yake Mtakatifu ndiye huyu anayetulisisha baraka zote za kiungu. Maana yake wewe ni mlisi wa baraka zote zilizoahidiwa kwa Ibrahimu. Unapokuwa umeamini, maana yake umekombolewa, sio utakombolewa. Wala huwezi ukajikomboa, wala mtu hawezi maana akakukomboa. Jukumu la mtu ni kukuonyesha kile Mungu alichokufanyia, alichokutendea, ili utembee na hiyo imani, utembee na huo imani. Hiyo ndio kazi ambayo Yesu alitutuma, ili tuwapatanishe watu na mapenzi yake, tuambie watu kile Mungu alicho. Mungu wa mbinguni akubariki, amani iwe juu yako. Karibu sana, endelea kufuatilia somo hili. Tutakwenda kuangalia tena kipengele ndani ya wokovu kuna nini. Kipengele kitafata kinachozungumza kufunguliwa. Fuatilia, usisahau pia kusubscribe,